Kundi. Nani alisema?
Ilikuwa ni Desemba 23, 2018, moja kati ya siku kubwa, siku ya kihistoria kwa klabu ya Simba na soka la Tanzania kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi yenye msisimko mkubwa wa kipekee, Simba dhidi ya Nkana Football Club kutoka Zambia. Na ilikuwa ni mechi ya marudiano kwa sababu Simba alifungwa magoli 2-1 ugenini, na nakumbuka goli pekee la Simba lilifungwa kwa mkwaju wa penalty na John Bocco, Captain Fantastic. Simba akiwa na matokeo ya 2-1 akarejea Dar es Salaam, na alikuwa kwenye harakati za kutaka kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ilikuwa ni baada ya kupita miaka mingi sana. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2003, Simba wanakwenda group stage wakimtoa Zamalek. Wakati ule Zamalek ya Misri walikuwa ni mabingwa watetezi wa CAF Champions League. Kwa hiyo Simba alikuwa anatafuta nafasi ya kurejea tena kwa mara nyingine baada ya kupita miaka 15. Na ilikuwa ni kama Simba wamepotea katika anga za kimataifa, hawakuwa tena na maajabu makubwa. Sasa ilikuwa ni wakati ambao Simba wamekuwa na kikosi bora, wana kocha bora. Nakumbuka ilikuwa ni Uchebe Patrick Aussems, moja kati ya makocha bora kabisa kuwahi kuifundisha Simba. Wakati mechi ya marejeano inakuja Dar es Salaam, ilipigwa kampeni kubwa sana ya kujaza uwanja wa Mkapa. Na ilikuwa ni kelele kila mahala kwamba Simba inakwenda kushinda mechi ile, iwe kufa na kupona. Na nakumbuka mechi kabla haijaanza mapema kabisa kabisa, saa 4 asubuhi, saa 5 mimi nilikuwa niko uwanja wa Benjamin Mkapa. Na wakati ule ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa watu walikuwa ni wengi sana nje ya uwanja, wanaingia mapema mpaka saa 8, saa 9 ilikuwa yani uwanja unakaribia kujaa. Inafika ile saa 1 kabla ya mechi ni full house, full packed, watu wamejaa, hakuna sehemu ya kupita katika dimba la Benjamin Mkapa, watu wengi mno, na wana Simba wakiwa na matumaini makubwa ya kupindua meza kutokana na matokeo ya kwanza ya mechi ya kule Zambia. Mechi imeanza, watu wanashangilia, shangwe kubwa kabisa. Dakika ya 17, bad luck kabisa kabisa, Walter Bwalya anakuja kufunga goli la kuongoza kwa Nkana, aggregate inakuwa ni 3-1. Uwanja unazizima kwa kimya cha muda sasa. Mashabiki wale wa upinzani walikuwa wachache wanashangilia, walikuwa wengi, Simba wamejaa, kimya kimetawala. Bonge la goli linafungwa na Walter Bwalya akimalizia cross kwa diving header. Nakumbuka cross ilipigwa na Harrison Chisala, moja kati ya winga hatari sana wa Nkana FC Red Devils. Na goli limefungwa, mambo yamekuwa ni magumu kwa Simba, na sasa ni kama mlima unaanza kuongezeka. Simba anakuja kupata goli la kwanza la maajabu ya Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, anapokea pasi nzuri mno, pasi ambayo mimi wakati natangaza ile mechi niliita pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Anamwekea Jonas Mkude, anaachia bomu kali. Golikipa Alan Chibu alijaribu kudive kwenda kucheza ule mpira, nikasema brother, maisha yako ni muhimu sana, familia inakutegemea, unaweza ukategua kiuno chako kama unajaribu kucheza shoot la Jonas Mkude. Ilikuwa ni fantastic shot, fantastic goal. Simba anapata goli la kusawazisha, aggregate inakuwa 3-2. Simba wanahitaji bado kufanya mambo yao vizuri. Wakati tunaenda half time, kipindi cha kwanza, kifaru cha Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere anafunga goli kwa kichwa bora kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni pasi ya Nicolas Gianni, pasi fupi ya Chama, Gianni anamimina mtungi ndani, anaditishwa mpira, anaweka kichwani, Meddie Kagere anafunga goli kali sana. Nakumbuka nilitangaza nikasema MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, ana level aggregate, ilikuwa tamu sana. Nkana Football Club wanalia pole. Ilikuwa ni kumbukumbu ya wimbo wa Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ilikuwa ni goli kali mno, na aggregate kawa 3-3. Mechi kawa inaenda half time 3-3, na watu wakaenda vyumbani sasa kwenda kujipanga upya. Hakika kipindi cha pili msako uliendelea, mechi ilikuwa njoo nije, kila mtu anacheza vizuri mno. Dakika za mwisho kabisa 86 plus huko, mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anafunga goli la kimaajabu, miracle goal, goli ambalo nakumbuka kanatangaza Nililiita maajabu, maajabu jioni ya leo, macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi. Nani alisema Simba iende hatua makundi? Ilikuwa ni fantastic moment, atmosphere ilibadilika katika uwanja ule na kila mtu alishangaa. Bao linafungwa kwa kisigino, it was really, really, really sensational. Ni wakati ambao huwezi ukausahau, na wale ambao wanataka kuona pengine au wamesahau wanaweza kukumbushwa hapa namna ambavyo ilikuwepo na namna nilivyofanya kazi katika commentary box. Kauli moja ambayo ilikuja kuwa maarufu sana ni nani alisema Simba haiendi hatua makundi? Nani alisema? Nakumbuka kilichosababisha ni mechi ya kwanza Simba ilikuwa amepoteza mechi, kwa hiyo watu wengi wakawa wanaona kama haiwezekani tena, na wakati Nkana wanafunga goli la kwanza nikaimagine kwamba yawezekana kuna watu wanaamini sasa ndoto ya Simba ya kwenda group stage ya CAF Champions League imezima. Simba wanafanya comeback, wanapata goli la kwanza, wanapata goli la pili na wanafunga goli la tatu ambalo linafufua matumaini na dakika za magharibi ya roho. Ndo nikauliza kwamba nani alisema Simba haiendi hatua ya makundi? Ilikuwa ni sanaa ya kutangaza, na of course sikuwa najua ni nani anasema, lakini nilichokuwa najaribu kufanya ni kuapply sanaa kubwa, ubunifu mkubwa katika kazi yangu, na nilikuwa nanogesha kazi yangu ya kutangaza football na ikaclick, watu wengi waliichukua ile, na kwa sababu mpira unaisha, mwamuzi Peter Waweru kutoka Kenya anapuliza kipenga cha mwisho kwamba ni full time, Simba anakwenda hatua makundi, ikaenda kucompliment kauli yangu ambayo nilisema wakati wa goli, kwa sababu nilikuwa nawaza kama ikitokea Nkana wakasawazisha, manake kauli haitaishi. Baada ya matokeo kubaki vile, manake ndo ikabaki ni kauli pendwa, kauli maarufu kwamba nani alisema Simba haendi hatua ya makundi. Na ni kweli wale walikuwa na doubt, Simba akawa amequalify, ikawa ni tukio kubwa sana kwa Simba Sports Club, ikawa ni tukio kubwa sana kwangu mimi katika matangazo ya mpira, na ikawa ni turning point kwa kiwango kubwa sana kwa kuwatambulisha Watanzania kwamba huyu ni Baraka Mpenja mwamba wa Umalila, na watu wakafurahi, Tanzania kafurahi, Simba wakarejesha makali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. The rest kutoka hapa imekuwa ni historia tu, wamekuwa wakifanya vizuri sana.